Ndoto akawa ameniambia kwamba we bwana, hiyo ndoto ina maana kubwa sana. Hiyo ndoto ina maana waganga wako wawili ambao wamekonda alafu wewe umenenepa. Lakini lengo lao waganga wawili wewe wakutoe. Si umenielewa? Sasa ng'ombe waliokonda maanisha ndio waganga ambao wawili wanifanyaje? Wanipeka kule. Ambao kuna mtu ambaye wale wanashiriki kwamba mimi ndio wanifanyaje? Waniue. Si umenielewa? Ambao ni chinjwe, ambao ni ng'ombe ambaye nifanyaje? Nimenenepa.
Maana yake ni kwamba licha ya kwamba wewe kufika huko kuzimu, kupewa mavyeo, kufanya nini, kufanya matukio mengi makubwa, lakini bado wale wakawa wana nguvu kuliko wewe.
Yani ipo wazi. Yani mtu ambaye anakupeleka wewe hata wewe ukiwa na cheo gani, yeye anakuwa yeye ni mkubwa na mkubwa pia. Kwa hiyo hayo mambo hayo hata si unaona hata mimi kwa yule mchungaji kilichotokea. Kunatolea mfano kwa yule mchungaji tu. Kilivyofanyaje? Kilivyotokea. Kwa hiyo ndio hiyo ni kawaida. Kwa mwisho wa siku ndio tafsiri ile ndoto. Sasa ndo nikaja kushtuka. Kumbe bwana kuna kurudisha shukrani, Kuna kitu wanaitaga mtu alionipeleka. Sasa ile kushtuka sasa yule mganga hayupo labda Bongo wala wapi. Yupo Kongo. Kongo mimi nitafikaje? Siendi kwa njia ya gari. Na moja kwa moja nilikuwa nataka nionane na yule mganga kutoka Kongo na yule mganga kutoka wapi? Kigoma. Moja kwa moja. Siendi kwa njia ya gari, ni kwa njia ya miracle moja kwa moja. Nikisema nikifanya mambo yangu moja kwa moja nafika kwa yule mganga, nafanya mambo yangu. Kwa hiyo hivyo sasa matukio hayaendi, kila nikifanya hicho hakitokei, basi moja kwa moja nikafikiri niende kwa yule mganga nifanyaje? Nikaombe msamaha. Ombe msamaha kwa maana ya kumuomba radhi, kurudisha shukrani na hivi na vile. Basi nikaamua niende kwa yule mganga. Kule wapi? Kongo. Basi nikawa nimefika, kwanza kabla sijafika, yani nakaribia sasa kwa yule mganga, nikaa sasa napigwa makofi. Yani mtu simuoni, nakula makofi tu. Pigwa kule napigwa kule.
Yaani kama hapa tu mtu unachezea makofi afu anayekupiga huwa umuone.
Simuoni moja kwa moja, napigwa makofi. Sasa nikaa sasa najiuliza, au hapa nilipofika sio penyewe, au nimeingia sehemu za watu ambazo tofauti na hizo. Yani napigwa, yani unajua napigwa, yani napigwa nikishika huku napigwa kule, nikipiga yani nipewa adhabu sana. Yani sasa hapo ndo niseme ndo mwanzo wa adhabu ambazo nilipewa adhabu kali ambazo yani sijapata kuziona. Yani nikifikiriaga hapo waga mimi nachoka hata mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaa nimepigwa na mtu ambao umuoni, kila ukifanya mila yako haiwezi kuitokea kwa yule mganga moja kwa moja. Mganga ni mkali vibaya sana. Hafai naweza kusema.
Bingwa.
Si nisemaje, kama story iliyopita nilikwambia ni Concord. Yaani hiyo ni top scorer niseme kwa yani ambayo mimi mwenyewe nimefanya uchizi wangu lakini wote sijafika miziki ile, ile miziki mingine kabisa. Kwa hiyo nikawa napigwa sasa. Sasa kipindi najishauri labda sijafika hapa, namuona yule mzee moja kwa moja anatokea. Mzee amekasirika vibaya kiasi cha kwamba hata kumwangalia usoni unamuogopa. Basi mimi nikashindwa nianze vipi. Yaani unashindwa muda unakuta mtu unajua bora mtu ambaye awe tu mnafiki ambaye labda anafurahi afu nielezee, ki mzee amekasirika sipata hata kuona. Basi mimi mwenyewe tu nikaanza kujichekesha na kuomba tu msamaha, kumwomba yule mzee, bwana mimi nimekosa na mimi tu ni kwa sababu nilikuwa na shauku ya kufika kule na nimefika kwa mwisho siku nikasahau kufanyaje kuja kama kitu ambapo mambo tulivyokubaliana na tulivyoongea kwamba kunipeleka hivi unatakiwa hivi hivi unipe hivi hivi na hivi. Kwa hiyo nimekofaje? Nimekosa mimi. Basi yule mzee alikaa dakika moja tu ananiangalia, anashindwa anze wapi. Basi akaniambia, ni wewe ulibaki kidogo tu ufanyaje? Ufariki, kwa sababu ilifika hatua mpaka sasa hadi kaburi lako tukoshafanyaje? Tushalichimba kwa ajili ya kufanyaje? Kufariki. Ila mimi siwezi kutoa mimi msamaha. Msamaha unatolewa na mizimu
Mizimu ya huyo babu sasa.
ya huyo babu ambayo imefanyaje, imenipeleka kule kwa wapi? Kuzimu. Basi akaambia kwa vile kwa sababu wewe wote tu ni harakati za kutafuta, afu wewe ni kijana. Kwa hiyo mimi naamini tu katika nini? Katika tamaa hizo za vijana. Kwa sababu labda amechangiwa tu na ujana ambao ni tamaa tu za kijana. Kwa hiyo mwisho siku akashindwa kufanyaje? Kuomba tu msamaha. Basi yule mzee Akanambia basi tufanye kitu kimoja. Mimi na tunaenda hadi kwa mizimu kufanyaje? Kuombea. Basi tukafika, kwa sababu huwezi tu ukakurupuka ukaenda tu, kwa sababu ifika hatua sasa nikaa nimefanyaje? Nimefungiwa kama mlango hivyo kufika wapi na mimi mwenyewe kufika wapi kuzimu. Kwa hiyo tukaenda, kuna mti mmoja hivi, kwa kuangalia ule mti sijapata kuona, ni mti mkubwa mkubwa sana, sijui ni mti wa aina gani ule, lakini mti mkubwa sana. Ilikuwa mida ya jioni, lakini nilipofika mpaka tumefika eneo hilo husika, kwa sababu tuliondoka kwa sio kwa njia ya kawaida, tuliondoka kwa njia nini? Miujiza. Kwa hiyo tukawa tumefika kule. Basi unajua ule msemo wa kimungu wanaosemaga samehe 7 mara 70, yani wanavyosemaga samehe 7 mara 70, basi kule sio samehe 7 mara 70, nahisi yani nahisi hata 10 mara 800 sijui, hiyo ndo samehe yao, sio kimungu tu. Yani huu kwa sababu tu msemo wa kimungu huku samehe 7 mara 70, lakini kwa kule msemo ni mkubwa sana. Yani kusamehe kwao
Ukiwa na maana gani unazungumza hivyo, ukiwa na maana gani?
ni zaidi ya hiyo, msamaha ni zaidi ya hiyo, si unanielewa? Sio 7 mara 70, msamaha ni mkubwa sana, kwa sababu kipindi naomba msamaha sasa, ile kuzunguka ule mbuyu au ile, yani uwe mti huwezi kujua kama huu ni mbuyu au ni mti mkubwa, yani kwa haraka haraka hata mimi nimeshindwa hata kuelewa ule mbuyu au ulikuwa ni mti wa aina gani, lakini mkubwa sana.
Kivipi, inakuwaje hiyo?
Kwa hiyo niseme tu kama ulikuwa ni mbuyu, kwa sababu ulikuwa ni mkubwa na hata mimi yani niseme ni mti tu la, niseme ni mti si la maajabu, lakini kubwa sana. Kwa tunalizunguka, yule mzee akawa anafanyaje, anaimba tu nyimbo zake, lakini tunazunguka huku tunaenda kinyume nyume. Kinyume nyume, kwa maana hata mchae akiwa anakufanyia jambo, akiwa anaenda kinyume nyume, afa akarudi tena kinyume, akawa anarudi tena mbele, kwamba anamaanisha kwamba kinyume nyume kwamba sasa kishetani zaidi, kimbele mbele kwamba sio shetani. Sasa ile kinyume nyume unaenda mara, yani nimeenda, yani si nisemaje, mpaka mwenyewe unachoka kuzunguka ule mti.
Yaani mmezunguka huo mti
Tumezunguka sana sana, hata mimi nilifika hatua sasa nikasema sasa hata mbona mizimu hanisikii. Sasa mwisho siku kaa sasa nafanyaje? Naanza kulia, kutoa machozi. Nilifuata nini? Yaani mimi kaa najutia sasa mimi mwenyewe. Unajua, yani mtu mpaka sasa imefika hatua sababu unaona kabisa hafunguki wala haongei chochote. Basi kipindi tunaendelea, tumeendelea, yani kwa muda mrefu sana mzee anaongea hivi na hivi, mimi naimba, tumeimba nyimbo zote tunavyojua sisi, lakini sauti kutokea. Ghafla binivu ikawa limetokea giza kubwa sana. Yani hauoni, yani ule mti sana mwisho siku sasa, mwisho siku huwezi hata kuuona huu ni mti au giza kubwa. Yani hata mimi nikaa nafanyaje? Yani jiulize sasa na ukonkodi wangu wote nikaa sasa na mimi nafanyaje, naogopa. Yani moja kwa moja, kwa sababu ule mzee aliniambia yani wewe hadi kaburi ushafanyaje? Ushachimbiwa. Sasa nikasema moja kwa moja mimi ndo mwisho wangu umefanyaje? Umefika. Nilia sana sana. Yani kwa si nisemaje, kwa kipindi kile yani niliumia sana na kulia. Lakini mwisho wa siku ile giza ilivyotokea, moja kwa moja ikatokea sauti kubwa sana ambayo inatoka juu. Mwenyewe sione sauti. Yani hata hiyo sauti huwezi kujua imetokea wapi, imetokea wapi, kwa sababu kila sehemu inaongea. Unaweza kuiongelea kwa siku imeongelea hapa, imeongelea pale.
inasambaa.
Inasambaa moja kwa moja. Na sauti lugha inazunguka ndio lugha moja tu ya kuzimu. Na mimi lugha zote nikawa nazijua za wapi? Za kuzimu.
Ikiwa inamaanisha nini hiyo lugha?
Sasa inaniambia sasa moja kwa moja huyu yani ilikuwa nafasi ndogo sana, afanyaje? Apotee. Kwa sababu hata mizimu na mimi yani sasa mzimu, yani mshauri ambaye ametumwa na mzimu anaongea. Hata mimi nilimuonea huruma kwa sababu amejutia sana hichi kitu alichofanyaje ambacho amekifanya. Kwa moja kwa moja mizimu ifanyaje? Imekupitisha. Lakini haijakupitisha hivi hivi. Kuna adhabu kali ambazo utapata, ambazo adhabu hizo ni pamoja na vitu vingi sana vimeambatanishwa. Ndio.
Kama ilivyo ada, bado tunaendelea na story na bado tuko Bukoba, tuko na brother hapa ambaye bado tunaendelea kufanya naye kipindi, bado tukiwa tunaendelea kujifunza kupitia yeye kutokana na changamoto zake ambazo amezipitia. Yuko hapa kwa ajili ya kutujuza yale yote kiundani zaidi. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunaendelea kuzungumza naye. Tasbota.
Umekijua kwa sababu umekaa siku mbili tatu hizi.
Nimesikia hapo watu wakisalimia Tasbota, sijui nini uta.
Tasbota Gandi Kalembe.
Umesikia hivyo eh? Amakuga gamba kioko.
Hii ina maana gani hiyo?
Yaani huko nyumbani kwenu kunasemaje? Amakuga gamba kioko.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Ya ndo lugha ya nyumbani hii bwana. Kwa hivyo kaka, na ungekaa mwezi ungewezekana ungekijua kidogo.
Sawa sawa. Ah, mimi huwa na mark sana, najifunza vitu sehemu nyingi ninapokuwa naenda.
Kingine kipi ambacho umejifunza tofauti na salamu?
Vipo vingi, vipo vingi. Japokuwa sijapata bado uzoefu, lakini kama nikikaa wiki mbili tatu mbele nitazidi kujua zaidi.
Ndio. Sasa basi ni jambo zuri na jema kabisa, kwa sababu hata singie kusema tasbota, mtu akikwambia agandi kalembe unasema wewe mwenyewe unaitikia. Yaani wewe mwenyewe mimi nikishasema wewe ukisema tasbota, mimi nasema agandi, nakwambia upo vizuri, wewe utasema kalembe. Alafu mimi nikikuuliza makuga gamba kioko, wewe utajibu nini kama wewe?
Amakuga manini?
Amakulu gagamba kioko, amakulu ngagamba kioko.
Ah, okay. Nafikiri Wahaya watakuwa wanatuelewa vizuri hapa saizi.
Wanaelewa, yani waya wote wanajua hiyo salamu. Waya wote wanajua hiyo salamu.
Sawa, basi nafikiri tuendelee tu na story kwa sababu jana tulishia sasa pale umesharudi kwa yule mzee kwa ajili ya kuomba ule msamaha, ukapelekwa kwenye hiyo mizimu pia na ukazungushwa katika huo mti mkubwa ambao unafanana na mbuyu, ukazunguka mara 70 nakumbuka unavyosema hivyo. Baada ya hapo sasa mizimu ikakubali wewe kuweza kufanya nini? Kuweza kusamehewa, lakini pakawa pana masharti pale ya kuyafanya. Masharti yao sasa ni yapi?
Yani mimi ingekuwa tu na uwezo natoa hii story na yani ingekuwa kuna uwezo yani natoa hii story afu kuna picha inaonyeshwa mimi ni huyu hapa, kila kitu ni huyu hapa, ingekuwa vizuri sana, kwa sababu ili watu watambue kwamba mangapi niliyopitia au watu wangapi ndio binadamu wangapi wanapitia katika vita na hawa watu. Si unanielewa na maana gani? Yani kwamba yani ingekuwa vizuri, yani ingekuwa yani na hadithi story na picha ndio hapo naiona kwa mbele, yani watu uhalisia wa kitu ambacho nakizungumza, ningekuwa nafarijika sana.
Watu wapate uhalisia maana yake.
Ila kwa vile ni story, watu wataona labda wengine wataamini, wengine hawataamini, lakini ni story tu ambayo ilitokea kweli na nimepitia hayo mambo.
Na ni historia za maisha halisi ambayo watu wanayapitia, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanasema, maana inaweza ikawa stories bwana za uongo bwana hivi na hivi na hivi. Lakini kwa akili ya kawaida hivi mtu kweli unaweza ukakaa ukatunga vitu kama hivi, unakuwa na kichwa cha aina gani?
Basi tu kwa sababu huwezi kuaminisha au wote waamini kwamba hii ya kweli, lakini hatua hamna jinsi. Kwa sina maana kwamba wanakataa, hapana. Yani uhalisia wangu kwamba yani ingekuwa tu mtu unaweza kusema kijana mdogo kama huyu kapitia makubwa kama hayo, lakini ukweli ni sasa hivi, kwa sasa hivi umri uliokuwa nao na kipindi kile tofauti kabisa kweli.
Lakini hilo mimi sikatai kwa mtu kutoa komenti zake kwamba kusema labda inaweza ikawa ni uongo, kwa sababu mimi mwenyewe mwanzo pia nilikuwa naona kama siamini amini hivi hawa watu wanaweza kuwa wanapitia hivi vitu, lakini kadri unavyozidi kuona watu tofauti tofauti ndio unakuja kugundua basi kumbe vitu vya giza vipo, vitu vya kishetani vipo na watu wanapitia hizi hali. Lakini pia ili uthibitishe zaidi, labda likukute au limkute mtu wa karibu yako, ndipo utakuja kuamini zaidi. Kwa hiyo usishangae kuona mtu labda anasema hivi hivi hivi, kwa sababu pia labda huenda ikawa halijawahi kumkuta wala mtu wake karibu kumkuta. Kwa hiyo watu wanapendaga ile mifano hai, yaani ile kabisa kitu kimguse kabisa, kimuone
Ye mwenyewe.
mwenyewe ndo anapata kuamini.
Sawa basi naweza kusema yapo haya mambo na yapo yanafanyika na watu wanapitia sana, na mimi moja wapo ambayo nimepitia sana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa tu natoa tu maoni yangu kwa namna moja au nyingine, ili kama kuna makando kando hapa na pale, basi watambue tu story ni ya kweli, na siwezi sipo hapa hatupo, yani mimi naye sipo hapo kwa ajili labda ya kuigiza, unajua
Na mimi siwezi kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba kwa ajili ya kufuata uongo. Vitu haviwezekani.
kweli kabisa. Ndio maana hata mimi kabla sijatoa story nilikuwa nakwambia kabisa, hebu tuache huko na niforce hivi na hivi, lakini kwa vile kila mtu tu ajue story na watu wapo, najua naelimisha watu wengi na watu wengi kama kwa sababu wapo ambao wanataka kuingia, wapo tena wanaotoka kwa kusikia tu ujumbe wangu mimi, basi hawawezi kuingia pia. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimeokoa watu wengi, na mimi mbele, mwisho wa siku, mbele ya haki huko mbele ndio nitajua sababu zangu nimepata au nimekosa.
Sawa, tuendelee sasa pale tulipoishia katika story.
Basi yule babu akawa kama nilivyokuambia, ule mti ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu naweza nikauita, kwa sababu huo mti sikujua, kwa sababu ni mkubwa, basi tufanye kama tu mbuyu. Tukawa tumezunguka mara nyingi sana, Kwa maana ya mbele na nyuma, kwenda kurudi, kwenda mbele na kurudi nyuma zaidi ya mara nyingi sana. Ifika hatua sasa mpaka nikaa nalia na naumia kwa sababu kwenda na kurudi ni muda mrefu, afu nimekaa muda mrefu ambao mizimu haiongei wala haifanyi chochote wala haitusikii. Kwa hiyo moja kwa moja nikahisi kwamba moja kwa moja nafanyaje, naenda kufa. Kwa hiyo nikawa mimi mwenyewe automatically kwa sababu nishajua nakufa, kwa hiyo nikawa tu naumia, lakini niliposikia tu ile mizimu imeongea kule juu, basi mimi moja kwa moja nikaingia na nini, nikaingia na faraja ndani ya moyo wangu. Basi mizimu ikawa imezungumza kama nilivyokuambia kwamba huyo mtu au huyo kijana, sababu mizimu inakuwa haiji kama yenyewe automatic, inatumwa tu mtu ambaye anafanyaje, anatoa mazungumzo. Basi wakawa wamenikubali kwamba kwa sababu nimekosea na mimi nishaomba msamaha kwa sababu nilikuwa nimefika hatua ndogo ya kufanyaje, ya kufariki. Basi mwisho wa siku nikawa nimetoka pale na babu. Baada ya kusikia tu babu kuna maelekezo ambayo alipewa, basi moja kwa moja nikaenda kule. Kwa hiyo sasa adhabu zilikuwa nyingi sana. Sasa tukienda kwa upande wa adhabu, unaweza kwa sababu nilikaa kule kwa babu ndani kama mwezi mmoja hivi. Hizo ni adhabu na kutekeleza ili niwe mpya, ili niendelee tu na mambo yangu. Kwa hata kusitishwa kwa masuala ya kufanya kazi kuzimu kama nimefanyaje, yamesitishwa kwa ajili ya kufanyaje, ya kuja kwa kutumikia kwanza nini adhabu. Adhabu zilikuwa nyingi sana brother. Yaani nikifika kwenye kwa babu kule nikifikiriaga waga naweza mimi mwenyewe tu nikakaa nikalia, lakini ndio hivyo tu, hamna jinsi. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni kuchimbua kaburi na kufa kabisa. Unafukiwa kabisa moja kwa moja.
Unazikwa
Unazikwa, yani hiyo haina msali wa mtume, unazikwa kama kufa. Unasikiaga wanavyosemaga kwa Waislamu mwana mwandani, yani unachimbua kaburi alafu kuna kisehemu ambacho unaekewa, unakuwa unalazwa upande hivi.
mwanandani.
Mwanandani, unasikiaga hicho kitu.
Hiyo ipo.
Sasa mimi nilikuwa nishaekewa hadi kile, yani moja kwa moja nifanyaje na kuzikwa moja kwa moja, na nimezikwa moja kwa moja.
Yaani ni kaburi pure kabisa limechimbwa pale kwa ajili ya mtu kuja kuzikwa marehemu.
Imechimbwa kwa ajili yangu mimi moja kwa moja, na nimechimbua na hiyo ni adhabu, sikufa kweli. Hiyo tu ni adhabu, kwa sababu nakwambia hivyo.
Hebu nielezee sasa taratibu ilikuwaje, yani process zote kuanzia mwanzo, jinsi ilivyokuwa, umechimbaje, ukaja ukazikwaje, umewekewa nini, umefanywaje, hatua kwa hatua, taratibu kabisa.
Hiyo tu ilikuwa ni mojawapo ya adhabu. Kwa hiyo subiri nihadisie basi hiyo mojawapo ya hiyo adhabu. Ilikuwa nilichukua vibuyu vitano. Vibuyu sio kana vijua vibuyu hivi. Vibuyu hivi. Vibuyu vya waganga hivi.
Yeah.
Nikisema vibuyu kila mtu ananielewa vibuyu.
Vitunguli ama kwa jina lingine.
Vitunguli yeah. Sasa vilichukuliwa vile vitano, likachimbwa kaburi, likachimbwa hadi mwanandani nilivyokuambia hapo. Ikawa sasa nimewekwa. Sasa sijawekwa kabisa moja kwa moja kabla ya kuzikwa mwanandani, ndivyo vile vitunguli vitano vimewekwa kwa mbele ndani ya paji langu la uso, pembeni huku kwenye mikono, kwenye mabega humu, pembeni pembeni nimewekwa, zimewekwa. Alafu sasa yeah, alafu
Ndio vibuyu ndio vimewekwa pembeni. Vimepangwa ama vimewekwa kwa mfumo gani?
vimepangwa, alafu mimi nimelazwa chali. Sasa sijaingia bado mwanandani nigeuke hivi, kwa hiyo vilikuwa vimepangwa kwa ajili ya nini? Shughuli moja kwa moja ya kufanya ya kuzikwa. Basi nikawa sasa na kwa sababu upo macho, yani upo macho kabisa, unaona kinachofanyika, na yule babu ndo anafanyaje, ndo anatoa zile adhabu. Basi vile vitunguli vikaa vina ipo yani vipo pembeni, vikaa vinarukaruka. Yani vikaa vinarukaruka vitunguli vyote vine vyenyewe.
Vyenyewe.
Yani vinaruka, babu anaimba tu nyimbo, vile vitunguli vikaa vinafanyaje?
Babu wakati huo yuko ndani ya kaburi, nje ya kaburi?
Babu yeye hahusiki ndani ya kaburi, yani ushaekwa tu vile vitunguli moja kwa moja, vile vitunguli vina, yani yeye vitunguli vishawekwa, wewe kazi yako ni kulazwa. Basi yeye babu yupo nje yani anasoma na anazunguka ile kaburi.
Umelazwa hapo ukiwa kama marehemu, waga wanavishwa sanda, ama wewe ulilazwa ukiwa kwa mfumo huu
Yani sijavishwa sanda, ni uchi tu wa mnyama, nipo uchi mnyama, yani uchi kabisa bila nguo yoyote ile.
bila nguo yoyote?
Yani sina nguo yoyote, uchi wa mnyama kabisa, nimevuliwa nguo zote nimeingizwa pale kaburini. Hiyo na mimi nilitumia muda mwingi sana, kwa sababu nikifika hatua nikasema basi kama mambo ndo haya, basi mimi nafanyaje? Bora nifanyaje? Nitoke katika huku, yani nitoke huku. Lakini nikaa nimefikiria kwamba nikiendapo nikija nikatoka nitafanyaje? Nitakufa, kwa sababu ilifika hatua tu kufanyaje? Yani nishachimbua hadi kaburi kabisa, yani bado kidogo nifanyaje? Nifariki, yani bila kustuka na mimi mwenyewe kutokana na mambo yangu haendi, nisingejua basi ningefanyaje? Ningekufa. Yani ningekuwa nishapotea katika ulimwengu wa nini? Wa dunia. Basi vile vitunguu vikaa vinarukaruka.
Vikawa vinarukaruka, mimi yani nipo na
Wakati huo umelala sasa hapo. Vitunguli viko pembeni yako vinaruka vyenyewe.
vipo vitano vinauka vyenyewe.
Vinaruka vyenyewe tu.
Yani babu endapo akiendelea kuimba zile nyimbo, basi vitunguu vinafanyaje? Vinaruka moja kwa moja. Waga vinarukaruka. Vinarukaruka, vinarukaruka. Kwa mwisho wa siku vikaa sasa vile vilikuwa kwenye paji ya uso, vikaa vinakuja hadi kwenye paji ya uso. Vinakuja vinaruka mpaka kwenye paji ya uso. Vinatoa maji maji.
Hapo usoni kwako.
Maji maji au maji maji, yani naweza kasema yani kikaa nikifikiria hapo ndo waga na nasema naweza hata nikalia na nikasema yani nikikumbuka watu wapo huko hadi sasa hivi kama wamefika hatua hiyo, yani naumia sana kwa sababu hayo maji maji yanatoka maji maji, yani maji maji kabisa, unasikia maji maji ya uke wa mwanamke ndani ya paji la uso.
Acha masiara bwana. Sasa wewe umeyajuaje kama hao ni maji maji ya hivi?
Yananukia harufu, unaisikia harufu, yani harufu moja kwa moja unaisikia harufu. Sasa kwa nini inakuwa uke afu mwisho siku sasa ile kibuyu inatoka, yani kinatoka, yani baada ya kuruka ile maji kudondoka katika paji la uso, mwisho wa siku inazalishwa sasa uke wenyewe, ambao uke wenyewe kabisa unaona uke unakuja kukaa kwenye paji la nini? Paji la uso
Umejitengeneza usoni kwako.
usoni kwangu, ya ambao hiyo ina faida moja hapo mule kaburini, inafanywa kama tatu
Ah, hebu subiri kwanza hapo, unaona kama vile umeniacha kidogo. Kwa hiyo yani zile tunguli zilipokuwa zinarukaruka zikawa zinakudondoshea wewe maji maji.
usoni. Maji maji. Hiyo moja sasa. Nitakueleza zote tano kazi yake ni nini. Sasa hii tunaanza ni moja ambayo ni ya nini? Ya kwenye paji la uso. Ndio nazungumzia hapa.
Ah, kuna moja kumbe likaa usoni, kichwani.
Ilikuwa kichwani, kwa ambayo hiyo inaruka sasa, hiyo ndio inaanza kufanya kazi sasa hapo. Alafu zikija zinakuja za mabega, alafu inakuja mguu mmoja mguuni. Kwa hiyo mpaka zitimie tano na kazi yake ndio kama hiyo nayokuambia. Kwa hiyo tunaenda mdogo mdogo mwisho siku mpaka utajua hizo tunguli tano zimefanya kazi gani pale wapi? Pale kaburini.
Kwa hiyo yale maji yalikuwa yanakuangukia pale kwenye paji la uso yakatengeneza hilo umbile.
Hilo umbile. Alafu mwisho siku ikaja sasa kaunda hilo ndu hilo nini? Uke afu uke yenyewe so wa kusema labda kijana au msichana mdogo, hapana. Uke ni wa bibi. Yaani uke kabisa unaona kabisa maisha
Wewe ulijuaje sasa?
yapo wazi, inaonekana mambo, ujue mambo siku yote yapo wazi. Yaani mambo yapo wazi, yanaonekana kabisa mwenyewe kabisa, ukishika unakiona hicho kitu, ukishika unakiona.
Kweli kaa hapa.
Ilikaa kabisa kwenye paji la uso. Yaani ndio maana nakwambia yani haya mambo yani kwa uso tu wa kibinadamu unaweza kusema ni mambo tu ya kawaida, lakini kwa kule tu ndio mambo ya kawaida, lakini kwa uso wa binadamu mtu huwezi kumhadisia akashindwa kuelewa, lakini ukweli ndio wapo.
Maajabu. Ni maajabu kweli kweli.
Ndio. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa sasa imekuja hilo nini? Hilo hicho kitu ndicho nimefanyaje nimekwambia. Kwa hiyo ikawa kimekuja, ikaja sasa mabegani sasa moja kwa moja hilo la paji la uso ambayo imefanyaje imekuja hivyo. Sasa mwisho siku sasa kazi yake ambayo ni tochi, yani hiyo ni tochi moja kwa moja.
Ambao ulisema kazi yake ni nini?
Yani baada ya kufikiwa pale, mwisho siku hiyo kazi yake ilikuwa ni tatu.
Na mkumulikia kwa ule
Inamulika.
hiyo ile umbile la mwanamke hapo ndio likawa sasa kama kwako tochi linakuletea mwangaza ukiwa humo ndani ya kaburi.
Ndio. Tochi ukiwa humu ndani ya kaburi. Basi mwisho wa siku zile tunguli sasa zingine zikawa sasa na yeye zinataka kufanyaje kufanya kazi yake. Sasa baada ya kufanyika ile zoezi la kwanza kwenye paji la uso, ikaja sasa huku ambapo ni mabegani. Sasa nikawa kwa sababu huku mabegani ikawa sasa na nywele nywele, nikawa sasa zile vile vibuyu vinafanyaje, bega la huku inasafisha kwamba huku kwenye nywele huku kwenye makwapa likawa linafanyaje, linasafisha vizuri.
Lina kiwembe au linasafisha na vipi?
Lile likigusa, yani kama moto, likigusa moja kwa moja zinatoka zenyewe. Yani lile kibuyu, likigusa moja kwa moja inatoka lenyewe.
Serious? Kama mashine hivi au kiwembe?
Yani kama mashine, yani kipita tu, yani lenyewe linaenda linagusa, yani aliguswi na mtu, hakuna kitu kinachowezeshwa. Lenyewe kama lenyewe mibuyu ambayo inafanyaje, ina kule babu akimba tu nyimbo. Basi moja kwa moja inakuwa inafanyaje, inacheza, inagusa, inadi kwenye kwapa, inagusa, mwisho siku inafanya zinanyonyoka zenyewe. Basi nikaa sasa zikaa zile za pembeni, kaa sasa zimesafishika vizuri, na hata kama zikigusa wewe kwa uwezo kuziona hata kwa chini, zinakuwa haziwezi kuonekana, wewe huwezi kuziona. Huwezi kuona zinaenda wapi, huwezi kujua. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa zile chini, kwa sababu nilikuwa na kucha ndefu, zikaa sasa na zile za chini zinafanyaje, zile vibuyu vya chini vinafanyaje, inasafisha zile za nini. Kwa hiyo ikawa mguu unasafisha mguu na mguu unafanyaje, unasafisha zile nini, zile kucha. Kwa hiyo baada tu ya hapo ikawa sasa inakuja utaratibu moja kwa moja kufanyaje, wa kuzikwa. Yule babu ya usiku masuala ya kufanyaje kuzikwa. Yule babu ni kuimba tu nyimbo na kuimba tu na kucheza tu na ile nyimbo za kuzimu basi. Kwa Wewe moja kwa moja yeye hahusiki na masuala kuzika. Ghafla wakatokea watu kama wanne hivi. Hao wanne yani kiufupi ndio maana hata nikiwaga nikikaa nikikumbuka tu na ile tukio wagamia hata kwenye upande wa kulala waga sifanyaje silali, kwa sababu wale watu walikuwa wanatisha sana. Yani kwa kuangalia hivyo wewe huwezi kukaa ukaangalia, lazima utaweweseka.
Wanaonekana vipi hawa watu?
Yani sijui kama ushawahi kuona mapicha ambayo yale ya mazombi jinsi walivyo mazombi, yani mijitu ambayo yani na kabisa mimeno mikubwa, yani wanatisha, yani in short tu wanatisha sana. Yani wanatisha, wewe huwezi kuangalia. Yani kwa akili tu za kawaida wewe kukaa ukiangalia hivyo urudi tena kuongea mambi, kuangalia tena mara pili. Ni wanafanyaje, wanatisha. Basi wamevalia mashuka meupe. Mashuka meupe kabisa yale. Ana akiangalia hata doa meupe na sura zao ukiziangalia unaweza kusema hii nimeingia kweli kiboko.
Wa kike wa kiume hao?
Huwezi kujua hata jinsia kwamba ni wa kike au wa kiume. Huwezi jua jinsia gani. Kwa hiyo mwisho wa siku pale baada ya kufanyaje kunizika sasa nikawa sasa nimetolewa sasa kule juu. Wale wale wanne wameingia mule kaburini, wamenitoa, vibuyu kipindi hapa vipo tena. Kwa hiyo baada ya kufanya taratibu hiyo wamekuja pale wamepandisha tena juu, wakanivesha sanda.